And me, I want to tell you, my people, hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mtaendelea kusema until you run hoarse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. Ni kuwaomba viongozi wetu, mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance, huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk, we don't have time for reckless behavior, and we don't have time for continuously irritating others with bad behavior. We want to focus on what is good for our people, the people of Kenya. Hii barabara yetu kutoka Kampala kwenda Nairobi, Mombasa, umesikia imeanza, inaanzia Rironi, dual carriage. Phase 1 kutoka huko inakuja ifike Kericho Turning, na upande huu tunaanzia Malaba kuja, tutajenga tuende kutane huko katikati to make it easy. And we are not just going to make a road with two lanes on either side. It will have three lanes on either side and in some places four lanes to expand the road so that it continues to give us the economic growth, knowing Uganda is our number one trading partner and the business we do with Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Central Africa, Northern Zambia, Northern Tanzania kupitia hii barabara. Hiyo inaendelea, itaanzia Malaba, phase 1 hapa Malaba to Kanduyi, then Kanduyi kuelekea kule mbele. Hiyo kelele yote mnasikia, it is from idlers. People now think, very unfortunately,